Wasaidiwe kupata mikopo inayotokana na halmashauri, wapewe vipaumbele, kwa sababu ukiwa tumaini la watu lazima uhakikishe watu waliokuamini unawasaidia. Mwenyekiti, mjumbe, mkuu wa wilaya kwenye kamati ya siasa ni mjumbe kama ulivyo wewe. Mwenyekiti wa chama huyu ndio bosi wa wote kwenye hicho kikao, lakini tunadumaa kwa sababu tumekuwa waoga wa kutokusema ukweli. Ndugu mwenyekiti, watu wa kwanza tunaopaswa kukerwa na kuumizwa kwa miradi kuto kufanywa kwa usahihi ni sisi CCM, kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana na wananchi. Wananchi, serikali imeundwa na CCM kwa sababu wananchi wameiamini CCM. Kumekuwepo na udhaifu huo wa kuogopa watu ambao wameteuliwa na mwenyekiti wa chama hiki. Tusipoweza kuwasimamia watendaji wa serikali kutimiza wajibu wao, CCM itayumba. Kwa sababu inapofika muda wa kuomba kura, tunakwenda kuomba kura ni CCM tunaovaa mashati haya. Niwaombe sana ndugu zangu, tushughulike na matatizo na changamoto za vijana wenzetu. Ndugu zangu, vijana wenzangu, mikutano ya hadhara imeruhusiwa ya vyama vya siasa, na tayari vyama vya siasa vimeanza kujitokeza kufanya mikutano ya hadhara. Bahati ilionayo sisi CCM ni moja tu, ni kwamba Watanzania wametuamini kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Wenzetu hawana ilani wanayotekeleza. Sisi ya kusema tunayo mengi. Leo asubuhi mwenyekiti wa vijana mkoa hapa ameniongea taarifa ya miradi ya mama ambayo ameleta fedha Geita peke yake ameleta bilioni 375. Fedha nyingi sana. Imetekeleza miradi mingi, imejenga mashule, imejenga vituo vya afya. Kwa hiyo sisi ya kusema tunayo, lakini wenzetu ya kusema hawana, kwa sababu hawana wanachotekeleza. Kwa hiyo matarajio yetu kutoka kwao kusema kwa wananchi ni porojo, hawana kingine. Lakini sisi ndio hivi tumekuja tunakagua maendeleo, na wanazunguka, watafika Geita, watafika Mbogwe. Kwa ni vizuri sana sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuzungukie miradi inayotekelezwa na ilani ya CCM, ili watakapofika Mbogwe wakisema hapa Mbogwe kuna changamoto moja, mbili, tatu, twende tukabishane kwa hoja, sio porojo. Kwa sababu mtu akisema hili lipo, wewe ukisema hakuna, wewe unatakiwa uonyeshe hili lipo, liko mahala fulani, limetekelezwa hivi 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 hivi. Itakuwa ni aibu na sisi tukapanda jukwani kushindana matusi, wakati sisi ndio tumepewa ilani ya kutekeleza, wakati sisi ndio tunaongoza, chama chetu ndio kinaongoza serikali. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tufuatilie kwa makini miradi inayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye siasa za ushindani na wenzetu wameshaanza. Niwaombe sana vijana wenzangu, tujipange, tujiimarishe kwa ajili ya mikutano hiyo ambayo imeruhusiwa. Ndugu mwenyekiti, ziko fursa ambazo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, zinatolewa juu ya eneo la kilimo. Mimi binafsi nafahamu licha ya kwamba vijana wa mkoa wa Geita ama wananchi wa mkoa wa Geita wanashughulika na shughuli ya uchimbaji wa madini, lakini pia shughuli ya kilimo inafanyika katika mkoa huu. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ameielekeza Wizara ya Kilimo kutenga maeneo zaidi ya ekari 600,000 kwa ajili ya vijana kujishughulisha na shughuli za kilimo, na yeye ametoa maelekezo pia kwa wizara hiyo hiyo ya kilimo kuwapa vijana vitendea kazi vya kufanya shughuli hizo za kilimo kwao iwe nyepesi.
Mwenyekiti, fursa hii kuna kila sababu vijana wa mkoa wa Geita kunufaika nayo.
Cha kwanza, ndugu mgeni rasmi, wanasema kwamba Mheshimiwa Rais ndiyo rais aliyekopa sana kuliko marais wote, na Mheshimiwa Rais aliwasaidia akawapa jibu, wasisahau kwamba ndiyo rais aliyejenga kuliko marais wote. Huu ni ukweli usiopingika. Sisi kwenye mkoa wetu wa Geita tunashuhudia haya, kwani kwa kipindi kifupi cha muda wa mwaka mmoja hela za maendeleo zilizokuja kwenye mkoa wetu ni bilioni 375. Haijawahi kutokea. Miaka ya nyuma bilioni 395 ilikuwa inakuja kwa kipindi cha miaka 5, lakini yote fedha hii imekuja kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na sambamba na hiyo bilioni 12.6 zimetumika kujenga vyumba 640 ya madarasa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Haya tunayashuhudia kwetu huku, kwani hata juzi jana tumeanza kamati ya siasa kutembelea miradi. Tulikuwa wilaya ya Bukombe, tumeshuhudia shule mpya imejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 470, ina madarasa 20, nyumba za walimu na ofisi. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, unapoenda huko tupelekee shukrani zetu kama Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Geita kwa Mheshimiwa Rais. Umwambie vijana wa Geita tuna imani na yeye. Vijana wa Geita tuko tayari kumsemea rais. Vijana wa Geita tuko tayari kumtetea Mheshimiwa Rais, kwani kazi anazofanya kwenye mkoa wetu tunaziona na tunazitambua na tutazienzi na kuzilinda.
Ya kujibu vitu kwa hoja. Wenzetu kule wameshaanza kufanya siasa ya hoja. Sisi vijana wa mkoa wa Kagera na naamini pia vijana wa mkoa wa Geita hatuko tayari kuona serikali yetu, chama chetu kinabagazwa, kinadhalilishwa, mwenyekiti wetu haiwezekani. Sisi vijana wa mkoa wa Kagera tumejipanga kuhakikisha wakifanya siasa safi tutafanya siasa safi mara nne, lakini wakija na siasa ya hovyo sisi tunaiweza kuliko wao.
Kuhakikisha kwamba katika mkoa wetu wa Geita sekta ya madini iko imara. Tumeajiri vijana wengi katika sekta hii na sasa na hususan katika mkoa wetu wa Geita huu. Nyinyi watu wa Mbogwe ni mashahidi. Tunao mgodi wetu wa Nyakafulu hapa, tunafaidika nao, tunao ndugu zetu. Zamani huu mgodi huu ulikuwa unamilikiwa chini ya watu ambao ni wazungu kutoka nje ya nchi, lakini Mheshimiwa Rais kupitia awamu yake hii amehakikisha kwamba migodi yetu ambayo iko chini ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wanasema ni local content, wanakuwa ni watu wa kwanza kufaidika katika miradi hii hasa katika sekta ya uchimbaji. Hali ya siasa nchi yetu iko shwari, wewe mwenyewe ni shahidi namba moja. Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa umoja wa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa amesharuhusu mfumo wa demokrasia kufanyika nchini, lakini anatoa angalizo ni kwamba siasa zetu tuendelee tukazifanye kwa kujibiana kwa hoja, si ndio jamani? Tusitukanane, tusitoe matusi, tuhakikishe kwamba sisi tunaenda kujibu kwa hoja na hoja zetu ni moja tu, kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wetu kwamba tunaenda kujibu hoja kupitia ilani yetu na miradi yetu ambayo tunaifanya kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.